Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Agosti 15 Jumapili. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina, kama kawaida nitakupitisha kunako vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, lakini kama wewe ni mpya, nikukumbushe njia pekee ya kukaa karibu na sisi ni kwa kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea, kwa maana utapata notification. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni sababu tabia za udokozi, wanawake watajwa kuwa vinara, wataalamu waeleza mbinu za kukabiliana na tatizo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika kadi chanjo ya korona kulipiwa shilingi 20,000 Zanzibar. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini gazeti hili limeandika mvua ya barafu yatikisa Biharamulo, yanyesha kwa saa 3 na kusababisha uharibifu wa nyumba, mazao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika wa Zambia matumbo joto uchaguzi mkuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Polisi anayedaiwa kuua mtoto da akamatwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mtifuano mpya wa Chadema msajili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwananchi Jumapili leo. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, madada poa janga nchini, polisi wakiri chenga zao kali, wanasheria walonga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika matumizi ya simu yanavyoathiri uhusiano wa wanandoa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Askofu Kakobe atangaza msimamo chanjo ya korona. Msimamo gani huo? Gazeti la Nipashe limeandika kwa urefu zaidi habari hizi. Lakini Nipashe pia limeandika janga la korona lilivyozua balaa la ajira da. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini Nipashe limeandika ajali ya basi ilivyoua mmoja kujeruhi watu 6. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Jumapili ya leo. Lakini pia Nipashe michezo likiandika Yanga yatambia usajili wa Juma. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Mzalendo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ajira, fedha za uchumi wa bahari nje nje, wanazuoni waeleza maono ya Rais Samia, Dr. Mwinyi yakizingatiwa taifa litapiga hatua kubwa za maendeleo. Waonyesha ajira za utengenezaji maboti, usafiri baharini, uvuvi, utalii wa bahari, utalii wa fukwe utakavyorahisisha maisha. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika Katambi awabomoa Chadema kwa uchu mkali wa madaraka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Ujue umuhimu wa mjamzito kuambatana na mumewe kliniki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika kumradhi Rais Samia Suluhu Hassan kwa nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika gazeti hili. Lakini waziri mkuu aagiza mawaziri Mhagama Mchembe wa kutana ya habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mzalendo Jumapili leo. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mapinduzi makubwa, bandari yaanza kuzaa matunda, sasa ni mwendo wa kuweka rekodi mpya kila kukicha. Meli kubwa yatia nanga Mtwara kushusha pembejeo muhimu za korosho. Bandari Dar yatia fora, yapakua meli ya magari 3743 kwa chini ya saa 17. Ni sawa na wastani wa magari matatu kwa dakika moja au gari moja kwa sekunde 20. Bandari ya Tanga yaendelea kupokea meli kubwa za mafuta kichele na shehena nyingine. Mkurugenzi TPA Eric Hamisi asisitiza hawatalala hadi kizidi kueleweka. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa Tunakwenda kumaliza uhaba wa sukari, atembelea na kujionea ujenzi wa kiwanda kipya cha Mbigili na shamba la miwa Mkulazi, aagiza mawaziri kukutana kutatua changamoto ya utoaji wa mitambo ya kiwanda hicho bandarini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. RC Sengati azuia mali kuhamishwa mgodi wa Buzwagi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika Mwenge wazindua mradi wa maji wa milioni 195 kijiji cha Nyaminyiwili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatia nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe Jumapili ya leo limeandika Majaliwa, mitambo iliyokwama bandarini itolewe. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia Habari Leo limeandika wabunge wawekewa utaratibu wa chanjo ya korona kwa hiari. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. NMB yatenga bilioni 2 kuendeleza elimu afya. Habari katika ukurasa wa 3. Tani 2850 viuatilifu vya korosho za wasili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Mtaalamu ashauri mambo ya kuzingatia chanjo ya COVID-19. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tutazame habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Sport Extra Jumapili ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni Simba mpya tishio Sako atambulishwa rasmi bado Kanut. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika Yanga yapiga hesabu robo fainali CAF. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kambi ya Simba Morocco, Gomez akomalia tizi la mabao ya mbali. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. 5-1 Pogba Bruno ng'ara Man United. Habari imeandikwa pia katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yatumia 98 milioni kesi ya Morrison Cass. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Yanga yafungia usajili Morocco. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tumalize udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Bangala afunga hesabu Yanga, asaini miaka miwili atangulia kambini, jeshi zima la sepa zake. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti lenyewe limeandika mtakoma Simba ya shusha Mido Msenegali, rekodi zake balaa tu, ndiye mbadala wa Chama. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dili la Chama Kisinda Morocco ni gumzo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam kama Ulaya vile ni nini hiyo? Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia Mwanaspoti limeandika La Liga Jumapili, Barcelona na Real Sociedad saa 3 kamili usiku Camp Nou. Kuelekea katika mchezo huu, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tottenham vs Manchester City, Newcastle vs West Ham. Hapa pana rekodi za head to head walivyokutana mwanzoni. Kumbuka hizi ni mechi za leo Jumapili kuanzia mida ya jioni jioni. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi ratiba za mechi za EPL Jumapili leo. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru kwa kutuchagua. Usikose kuungana nasi hapo baadaye katika habari nyingine mbalimbali kupitia hapa Toka Zamani TV.